Tume hiyo baada ya kukidhi vigezo vya kugombea nafasi ya urais wakiwa na wagombea wenza. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Mapema jijini Dodoma, makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, zoezi ni moja, kurejeshwa kwa fomu za wagombea urais kuomba uteuzi na kisha tume kuzingatia vigezo na kuamua. Chama cha Mapinduzi kikiwa cha kwanza kufika katika ofisi za NEC jijini Dodoma, mgombea wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. John Magufuli na makamu wa urais Mama Samia Suluhu wakabidhi fomu hizo na kuteuliwa na Tume ya Uchaguzi kuwania nafasi hiyo.
Na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume imewateua Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chama cha NRA nacho kikatimiza vigezo na wagombea wake kuteuliwa kuwania uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa chama cha NRA Mahona Leopard Lucas na Ali K. Hamisi wametimiza sifa na masharti ya uteuzi.
Naye mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ADA TADEA John Shibuda na mgombea mwenza wake Hassan Kijogoo wakateuliwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ofisi ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dodoma.
Na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume inawateua ndugu Shibuda John Paul kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Hassan Cornel Kijogoo kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya ADA TADEA.
Wagombea wa nafasi ya urais, wabunge na madiwani leo wanarejesha fomu za uteuzi na kutangazwa kwa wagombea rasmi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu iwapo watatimiza vigezo vya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Efrasia Mawala, TBC.
Asante sana Efrasia Mawala. Rais Dr. John Magufuli amekagua magari yaliyotaifishwa baada ya kuhusika katika matukio ya uhujumu uchumi na kisha kuhifadhiwa katika kituo cha mabasi cha zamani jijini Dodoma. Akizungumza baada ya kuyakagua, Rais Magufuli amepongeza ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, jeshi la polisi na wote waliohusika kuwakamata waliokuwa wanajihusisha na vitendo hivyo, na ameagiza magari hayo yagawanywe katika taasisi mbalimbali za serikali ili yatumike kuendesha shughuli za kuwahudumia wananchi na kuzalisha mali. Rais Magufuli pia amewapongeza wananchi waliojitokeza kutoa taarifa zilizosaidia kukamatwa kwa watu waliokuwa wanafanya uhalifu kwa kutumia magari hayo, na amewaomba pia waendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili kuweza kukomesha kabisa vitendo hivyo. Idadi ya magari hayo ni 130 yakiwemo makubwa pamoja na magari madogo yaliyokamatwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, kisha wahusika kufikishwa mahakamani na mahakama kutoa vilevile uamuzi wa kuyataifisha. Na sasa tunaelekea Dodoma tena. Pale jijini Dodoma mwenzangu Asheri Thomas kuelekea akitufahamisha yanayoendelea hasa huu mchakato wa kurejesha fomu. Asheri.
Naam, karibu sana kwa mara nyingine mtazamaji wa TBC kwenye matangazo mubashara tukiwa katika jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni Chama cha Demokrasia Makini, mgombea nafasi ya urais na makamu wa urais. Tumsikilize mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tatia sahihi zenu kwa maelekezo yake. Mtamkabidhi katibu fomu namba 10, alafu mje mkabidhi zote baadaye rasmi.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa rufaa Semistocles Kaijage amewaambia wakabidhi fomu nambari 10 ambayo ni kwa ajili ya kiapo kile cha maadili kwenye kutumika kwenye mchakato wa uchaguzi. Lakini baada ya kukabidhi kwa katibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi naye akiwa saini pale, basi mchakato utaendelea hapo na taratibu nyingine zitafuata.
Wananchi wa Mafia.
Lakini sasa hivi kama nilivyokujuza mtazamaji na msikilizaji wa TBC, Chama cha Demokrasia Makini DM chenyewe kikiwa na mgombea mwanamke ndio mwakilishi ama mpeperusha bendera chama hiki kwenye mchakato huu, na yeye akisubiri hatua inayofuata wakihakikiwa. Tumsikilize mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Baada ya kutimiza hiyo, basi wakati umefika kwa upande wenu mgombea kiti cha urais na makamu wa rais kukabidhi fomu za uteuzi mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibuni.
Sasa ni fomu za uteuzi ambazo walizichukua hapa. Utakumbuka mchakato huu kama ambavyo tumekuwa tukiusema ulitangazwa na ulitajwa kuanza rasmi kuanzia tarehe 5 mwezi wa 8, lakini na tarehe ya leo ndio zinarejeshwa fomu hizo na ni rasmi sasa. Katibu amepewa jukumu la kuzikagua fomu hizo kuangalia viambatanisho na zikiwa sawa, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anatia saini kwenye fomu hizo, na ndilo zoezi analolifanya hapo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa Semistocles Kaijage. Ni mwendelezo tu wa zoezi ambalo lilianza tangu asubuhi ya leo, na Chama cha Demokrasia Makini kinakuwa chama cha tano kwa siku ya leo kufanya na zoezi hili la urejeshaji fomu kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo sasa kwenye idadi hiyo ya vyama inafanya idadi ya vyama 12 hivyo vimesalia kwenye mchakato huu, ambapo na vyenyewe vitapitia mchakato huu kama ambavyo vyama vingine vitano ikiwemo chama hiki cha Demokrasia Makini kimeupitia kwenye mchakato wa leo. Na hapo anaombwa risiti mgombea wa nafasi hiyo, na risiti ya mastakabadhi hiyo, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni mahususi kabisa kwa ajili ya ile fedha milioni kiasi cha shilingi milioni 1 ambacho ni kama dhamana ya mchakato mzima. Na sasa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Katibu, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Chama cha Demokrasia Makini Cecilia Agostino Mwanga na Tabu Musa Juma wametimiza sifa na masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. 1. Fomu za uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu na kwa idadi inayotakiwa. 2. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. 3. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka katika mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar. Wasimamizi wa uchaguzi wamethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 1. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kwa kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante kwa taarifa hiyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kujiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na Chama cha Demokrasia Makini wametimiza masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya pili Ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na vifungu vya 30, 32, 33 na 34 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 ya Sheria za Tanzania, na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume inawateua ndugu Cecilia Agustino Mwanga kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Tabu Musa Juma kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia Makini. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana kwa kuteuliwa kuwa wagombea wa nafasi hizo. Sasa ni wakati mwafaka wa kuwakabidhi wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kupitia tiketi ya Demokrasia Makini seti moja ya fomu za uteuzi namba 8A, nakala moja ya fomu namba 10 ya kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi, vivyo hivyo na nakala ya picha zenu. Aidha, katibu mkuu wa chama chenu cha Demokrasia Makini naye atakabidhiwa nyaraka hizo hizo kwa madhumuni ya kumbukumbu katika ofisi zenu. Karibuni niweze kuwakabidhi.
Ni rasmi Chama cha Demokrasia Makini kupitia wawakilishi wake Cecilia Mwanga pamoja na Tabu Musa wakiwa wamepitishwa ama wameteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenda kushiriki kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wake, na sasa wamekabidhiwa hapo nakala ya zile fomu ambazo wamezijaza, fomu nambari 8 na nambari 10, huku katibu mkuu naye akaenda kuchukua fomu hizo kama kumbukumbu ya chama chake kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na sasa tumsikilize tena mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa mbele yenu ipo rejista. Rejista itatunza kumbukumbu baada ya kutiwa saini zenu kwamba leo hii mmerudisha fomu za uteuzi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katibu.
Wakati wa kwenda kurejesha fomu umekamilika na sasa zinawekwa kumbukumbu kwa wagombea hawa kujiandikisha kwenye kitabu hicho ama rejista maalum ama mahususi kabisa kwa wagombea kwamba walifika kurejesha fomu zao na kupokelewa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ambavyo zimewekwa kumbukumbu kwenye kitabu hicho, rejista hiyo ambayo wametakiwa kufanya hivyo, na katibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anahakikisha zoezi hilo linafanyika. Na sasa hivi mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia Makini Cecilia Mwanga na Tabu Musa Juma wakiwa wanaandika hapo, akitangulia mgombea wa urais ambaye ni Cecilia Mwanga, huku mgombea wa makamu wa urais yeye akimwangalia naye akisubiri kwa hamu aweze kuangusha saini yake kwenye kitabu hicho maalum kabisa kwa ajili ya wagombea, na kinakuwa chama cha tano pia wagombea wake kupitishwa kwenye kinyang'anyiro hiki cha urais, ambapo chama cha kwanza kama ambavyo tumekuwa tukisema tangu awali, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni kwamba chama cha kwanza kwenye mchakato huu kupitishwa kwa mgombea wake ama kuteuliwa ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi, ambapo mgombea wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza ni Samia Suluhu Hassan wao walipita mapema wakianza kufungua pazia la tukio la siku ya leo. Na hapa sasa hivi hawa ambao ni chama cha tano ni Cecilia Mwanga na Tabu Musa Juma, ambaye Tabu Musa Juma ndo anaandika na mwenyewe kwenye kitabu hiki cha kumbukumbu kuonyesha ni kwa kiasi gani na mwenyewe alifika na mgombea mwenzake hapa kuchukua fomu, na wamezirejesha, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewateua rasmi kwenda kugombea ama kuingia kwenye kinyang'anyiro chenyewe sasa ambacho kipute.